Naitwa Gordon Kalulunga, ni mwandishi wa habari na mmiliki wa Nyikani Online TV. Niko hapa Mbeya. Ni mwandishi wa habari mbobezi katika masuala ya afya ya uzazi, dawa za kulevya pamoja na viwanda. Nimtakie heri ya siku ya kumbukumbu ya tarehe ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mara nyingi nimekuwa ninamwita Mama Faraja. Mheshimiwa Rais anayo nafasi ya kuendelea kuwa na moyo wake huo huo. Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakika ni mfariji nambari 1 wa taifa letu. Yeye ni mtu wa haki, anatoa haki bila kupepesa macho, na haki inatoka moyoni mwake. Nimtakie kila la heri katika kusherekea kumbukumbu ya siku hii ya kuzaliwa tarehe 27 mwezi wa kwanza. Mimi ni balozi wa hiari wa masuala ya maji na mazingira hapa nchini. Nikuombe Mheshimiwa Rais, unaposherehekea siku yako ya kuzaliwa, pia tuendelee kukumbuka masuala ya mazingira yetu katika nchi yetu. Wewe ni mkeleketo mzuri sana wa masuala ya mazingira, lakini pia umedhamiria kwa dhati kuwatua kina mama ndoo kichwani ili wapate maji bombani, hasa nyumbani. Nikuombe Mheshimiwa Rais, suala la utunzaji wa mazingira ni letu sote, si la kwako peke yako wala serikali pekee, lakini wewe unalo jukumu kubwa la kusisitiza na kusimamia ama kutoa maelekezo. Hakuna ambaye hajui umuhimu wa upandaji miti. Sote tunapanda, taasisi zako za serikali zinapanda, hata watu binafsi pia tunapanda, lakini usimamizi ukoje? Kila mwaka tunapanda miti, nadhani unajua, lakini hiyo miti iko wapi? Miti ni sawasawa na kuku anayetaga na kuatamia, kwa sababu kuku akitaga peke yake na bila kuatamia vizuri hayo mayai hawezi kupata vifaranga. Vivyo hivyo mwanadamu akipanda mti bila kuusimamia ili ukue, yani kuukumbatia, mti huo hauwezi kukua. Ni maeneo machache sana. Mheshimiwa Rais, nikutakie heri ya kumbukizi yako ya siku ya kuzaliwa. Moyo wako naamini una amani, na sisi wa Tanzania tuna amani kwa sababu yako wewe. Umekuwa mfariji katika taifa letu, umeunganisha taifa letu, unaendelea kuunganisha taifa letu. Mheshimiwa Rais, Mungu asikupungukie.